I'm by the name Joji. And I'm the founder of Jamii Tech Empowerment. Yeah, what inspired me to start the Jamii Tech Empowerment ni kwa sababu ni kitu ambacho nilichokiona kina nafasi nzuri katika jamii, hususan na jamii ambayo inayotuzunguka, na tukaona ni vyanzo vizuri kwa sisi kukamilisha ili jamii ipate mboresho zaidi, sana sana kupata teknolojia iliyo sahihi. Jamii Tech inamaanisha kwangu ni kitu kikubwa zaidi ambacho naona ni mwendelezo mzuri wa kusaidia jamii. Mission ni kukamilisha jitihada za kufikisha jamii kwenye vilengo vilivyo sahihi katika teknolojia na mambo ya usahihi katika jamii. How does Jamii Tech help the community? First ni kufikisha malengo ambayo yaliyo sahihi katika jamii, kuweka vyanzo na taasisi ambayo iliyo bora kwa kukamilisha kile ambacho kitakachofikisha jamii sehemu ambayo iliyo salama. Ya teknolojia ambayo tuna focus nayo kama Jamii Tech, service ya kwanza ni kufunza watu jinsi ya kutumia kompyuta, jinsi ya kutumia pia mitandao kama cameras, editing, photograph na mengine kadhalika. Watu ambao tuna plan na kufanya nao kazi katika jamii ni community tofauti tofauti, ikiwemo watoto wasiojiweza ambao ni mayatima na wengine pia ambao watakaojiunga katika mbadala, ikiwemo na watoto walemavu ambao wako na ule uelewa ulio sahihi kujiunga katika vyanzo vya kutambua na kuweka mwendelezo katika jamii kwa ajili ya teknolojia. Changamoto ambayo tunakumbana nayo, changamoto ya kwanza ni kuhusiana na mazingira, maana ni kitu ambacho ni cha kwanza. Kwa hiyo mazingira ni kitu ambacho kinapelekesha changamoto kubwa sana kwa watu kutambua Jamii Tech inamaanisha nini na ina umuhimu gani katika jamii. Na changamoto nyingine ambayo ipo ni kwa ajili ya vyombo ambavyo ni vya kutumia, hususan vyombo vya teknolojia kwa jinsi ambavyo tunavyoelewa, ila tuna matumaini ya kuwa hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa na usalama zaidi. Kitu ambacho kinachopelekesha Jamii Tech iwe tofauti na platform zingine zinazopatiana huduma huko nje, naweza nikasema kwa upande wetu sisi tunachukua disability ambao wako ndani, maana kuna nani zingine ambazo kuna sehemu nyingine ambazo unaweza ukaenda lakini huwezi ukapata disability wakijituma sana katika mambo ya teknolojia. Lakini sisi tumechukua hivyo vyanzo vya kuweka disability wawe na ule uhuru, wajifeel like wako sawa katika vyanzo vya kusoma teknolojia. Kitu ambacho kilicho ni motivate ni build a Jamii Tech Empowerment ni kwa sababu ya hali ambayo inayowakumba sana sana jamii hapa Kakuma. Na kitu ambacho ninachohitaji vijana wajifunze zaidi ni kuhusiana na teknolojia iliyo sahihi. Tukiangalia sasa hivi taaluma ya kompyuta ni taaluma ambayo iliyo na kiwango kikubwa ambayo inapelekesha vijana wajiajiri wenyewe, kusoma na mambo na video kushoot video, filmmaker, editing pamoja na graphic designer. Kwa hiyo inamfanya kijana kujiajiri kazi mwenyewe. Technology kubadilisha maisha na ukumbi wa historia hususan hapa Kakuma na Afrika. Tunaona matumaini yapo, ila pale ambapo tutakapojituma na kujiforce kwa kile ambacho tunachokifanya zaidi, nafikiria mabadiliko yatakuwepo na yataonekana kiundani. Impact ambayo tunayohitaji zaidi kwa watu ama sisi kama Jamii Tech Empowerment kuwacha sana kwa vijana ni kwa wao kujifunza mienendo iliyo sahihi ya teknolojia, kujitegemea katika ajira, kufanya shughuli zilizo sahihi kana kwamba wawe na ule usahihi wa kujitafutia mapato. Vision ambayo niko nayo kwenye Jamii Tech ni kubwa sana, ni kubwa sana ambayo kwa upande wangu kuieleza Kuieleza inaweza kuwa na ukubwa zaidi, lakini kwa kile ambacho tunachokifanya tunatumaini ya kuwa vision itajidhihirisha kiuwazi na kila kitu kitakuwa sambamba na watu wataelewa kile ambacho kilichopo na wataelewa Jamii Tech vision yake ni ipi. Kwa watu kusupport Jamii Tech, ni pale ambapo tutakaposhirikiana kwa pamoja, maana ni kitu ambacho kipo na kinalenga sana sana jamii. Mashauri yangu kwa wale ambao wako na ule utayari wa kuanzisha teknolojia ni kusema kuwa wajaribu kung'ang'ana na kuleta mbinu ambayo iliyo sahihi katika upande wa teknolojia, maana ni kitu ambacho kina nafasi nzuri sana katika jamii, ijapokuwa kinatengwa na wengi, wengi wanakidharau ya kuwa hawezi wakasoma, ana uwezo wa kuwajibikia kusomea kompyuta, lakini kinaleta vyanzo vizuri na kinaleta nafasi nzuri sana katika jamii. Kwa hiyo ushauri kwa wale ambao walio na ule usahihi wa kuanzisha hicho kitu, wajitume, wasivunjike moyo, bali watie nguvu zaidi. Message ambayo, ujumbe ambao naweza nikawatumia watu ambao wanaogopea teknolojia ni kuambia kuwa teknolojia ni salama, haina uharibifu wowote, ni kitu ambacho kinaleta nafasi nzuri katika jamii, kinasaidia. Tukiangalia watoto wetu ambao wameimarika katika vyanzo vya kompyuta, teknolojia ndio chanzo. Wale ambao wamejaribu kuimarishwa na teknolojia sehemu zingine, elimu, hospitali, teknolojia pia ni chanzo. Na mpaka sasa hivi teknolojia inaendelea kuleta mbinu mpya za kupelekesha jamii istawike zaidi. Mtu ambaye anitizama sasa hivi naweza nikasema kuwa Jamii Tech imefunguliwa kwa madhumuni yako ambayo unanitizama na kipo katika jamii, na pia ikiwa kama kuna jukumu ambalo lipo kwa upande wako kwa kusomea teknolojia, usichelewe, tafuta tu kituo chote kiliopo karibu na wewe, itapendeza zaidi kwa wewe kujisomea teknolojia na kupelekesha anga lako la elimu katika nafasi iliyo sahihi.